Ndindi Nyoro awasalimie.
Kĩrĩa-inĩ oye, inyuĩ ona heho mũtingĩigua. Mũnene agĩũka ndĩrorwo na burana mũtingĩkĩra. Nĩguo mũkenete, nĩguo mũkenete. Taugĩrai mũnene ngemi ĩmwe njigue njega. Nĩ njũĩ ikoragwo irĩ ithano, no nĩ ũndũ wa mahinda nĩ tũkũmugĩra tũgĩthiĩ mbere. Ya kwanza, Mheshimiwa Rais, mimi nakushukuru sana kwa kuja hapa kwetu Kiriaini. Kwetu ni hapa mbele tu, kabla ufike Murang'a unapita kwetu. Tukipita na wewe mtugo itakuwa maneno nitanyorosha yako ya lunch. Lakini ya muhimu sana, mimi nashukuru sana President kwa sababu hii maneno ya hii Murang'a Kiriaini Road, nilikuja tu vile kura ilikuwa inahesabiwa and ukaniambia lazima tuweke pesa venye itakamilisha hii barabara haraka haraka bila kukwama, na nikakata shilingi milioni 600 na ikakuja sasa imekamilisha hii barabara, imebaki furniture kama bumps and markings. Ya pili, Mheshimiwa President, katika hiyo bajeti pia I have made sure, na wewe umenieleza tufanye, tumeweka shilingi bilioni 2 kwa maneno ya kulipia wakulima wa kahawa madeni ile ya kitambo. Mheshimiwa President, mimi nilikuwa last week pale Kiharu, nikaenda Kaganda factory, walikuwa walipwe shilingi 86 per kilogram, lakini ikakatwa ikakuja 34, hiyo ingine ikaenda kwa madeni. Sasa Mheshimiwa President, vile nauliza, ile deni ya kahawa tumeweka itoke haraka, tulipe hiyo madeni, wakulima wasikatwe tena hiyo pesa ya madeni. Ya pili, tumeweka shilingi bilioni 3 katika Coffee Revolving Cherry Fund ya kusaidia pia wakulima wetu wa kahawa. Tumeweka 1.5 billion shillings kwa maneno ya stabilization ya prices ya maziwa, ndio wakulima wetu wa maziwa wapate vile umesema at least 50 shillings. Societies na wale wengine wamepagiwa juu ya hiyo, so that hii 50 kwanza ifikie kwa mlima. Na tumepea New KCC kwa sababu ni ya serikali, ikae kama defender ya hiyo prices ya maziwa. Ile jambo ingine, Mheshimiwa President, tumeweka pesa hiyo umesema ya coolers, 2 billion shillings. Tulikuwa na maneno, tulikuwa tulete hizo coolers tukishikana na serikali ya Poland. Tukaona pale inakaa sana, nikaweka hiyo pesa haraka haraka, tununue haraka haraka, hiyo ya Poland ikichelewa tukue na yetu ya budget na hiyo pesa iko. Lakini ya mwisho, Mheshimiwa President, vile umesikia hawa wadosi wetu wakisema ile barabara ya Kanjama iko mbaya, hiyo ni shamba. Hii barabara ithe mutie nĩgeraga mũciĩ bara ĩno, tondu harĩa Thũita githĩ ti mũciĩ? Barabara ĩno nĩgeraga kũrĩa gwitũ ĩgĩthiĩ nginya Hamũbĩa, ĩthiĩte nginya Kĩrĩa-inĩ. Mheshimiwa Rais, nakuuliza hivi kwa heshima sana, unajua ulinipea kazi mzuri, kwa sababu ulinipea kazi ya kisu, kazi yako ni kukata keki ya nchi, na hii siongei kwa sauti sana. Mheshimiwa President wetu, mimi nakuuliza hivi, unajua saa ingine unaniambiaga kitu nikiona ni ya Murang'a napitisha. Sasa mimi nakuuliza kwa heshima, hii barabara ya Kanjama nifungie macho tu, mimi niweke kwa budget, hiyo maneno iishe. Mheshimiwa President, hii barabara hata watu wengi hapa wanaita Ruto Road kwa sababu ni wewe ulilaunch. Hii ya hapa kwenda Geitwa ikipita mpaka Hamofea. Mheshimiwa President, ile supplementary tutatengeneza kabla mwaka iishe. Tafadhali usiulize kijana yako, fuga macho, niweke pesa, barabara tunyoroshe. Na haria munyonaga budget-inĩ twina Mheshimiwa Mugo, ũhoro wendaga gũbangwo ũguo. Na nĩ mwaigua mũnene nĩ ahe rũtha. Ũgeka atĩrĩrĩ wĩ harĩa ũguo, kahiũ kaga kũgoma ũgakogomithia. Kabara ga kĩrĩa-inĩ gakagĩa mbeca. Kahiũ kaga kũgoma ũgakogomithia. Kanjama gũkagĩa rami. Ciũria icio ingĩ tũranie baadaye. Hau twĩ sawa? Tũkogomia kahiũ. Keki ĩgoka mwena ũyũ. Nĩ mwendete mũnene? Wacha nione president wetu tena tena. Asanteni sana.
Kubaliana. Ile maneno umesema hapa nimeapprove. Sasa barabara isipopatikana hapa muulize huyu mtu. Ile ya Kanjama ikikwama nitamnyorosha huyu. Ama namna gani? Si tumekubaliana mbele yenu? Si nyinyi ndio mashahidi? Sasa. Haya, wacha nimuite ndugu yetu Joe Nyutu ambaye ni seneta wetu awasalimie.
Waliofika hapa andũ a Mathioya, Mwathani agocwo. Ndũkĩgeithio ũcio ũngĩ mwene na githĩ nĩ Nyutu. Asante Rais, mimi sitaki kusema mengi manake yote yamesemwa, ila nataka nikushukuru kwa barabara hizo ya Kanjama umekubali kutupatia, nikakumbuka. Ndio maana Mswahili akasema mgeni njoo mwenyeji apone. Na kwa hivyo asante kwa sababu tumepona sasa. Rais, nataka nikushukuru kwa serikali yako ile umeunda broad based, na kwa hivyo kelele sasa hatuna katika nyumba yetu ya Kenya Kwanza. Kwenda mbele, Mheshimiwa Rais, tunataka siasa ya kahawa, ya majani chai, ya maziwa na mambo kama hayo ambayo yatasaidia kuweka shilingi katika mifuko ya wananchi wetu. Ndiye ndikwenda njarie maũndũ maingĩ no kũmũhoera Ngai barabara icio mheshimiwa mũgwetia, mheshimiwa Ndindi etĩkĩra na etĩkĩrio nĩ mũnene atĩ kahiũ akogomia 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 cinge. Mwathani witũ amũrathime, mũhoyagĩre mũnene na mũkamũhoera thirikari, na tũtiraima thirikari-inĩ, tũgũkorwo kũu thĩinĩ twethaga indo twĩ kũu kĩ kana mũtumia kwaritũha nĩ kũroraga githĩ ndaikaraga kũu thĩinĩ makamenya ũrĩa mathĩna mũgwĩka kũu ũguo na ciana. Koguo ithuĩ tũkũnyitĩrĩra mũnene Rais, tutakushikilia wewe na naibu wako ili tuunde serikali. I mean, tuendelee kuunga serikali mkono. Shida zile tutakuwa nazo huko ndani tutatue tukiwa ndani na wala sio nje. Asante sana Mheshimiwa Rais.
Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Twambe tũcokerie mũnene wa bũrũri ngatho nĩ gũka gũtũcerera gũkũ itũra rĩa Mathioya. Wa kerĩ njuge o ũguo Njũnyũ twauga thirikari ĩno tũraikara mĩaka 10 gũkũ nĩkuo tũrenjera mbuĩ, tũtirauma nja wa thirikari. Rais, ile pesa umenipa ya kina mama, naendelea kuinua vikundi za kina mama za youth, kupeana matanki kwa shule, na nikushukuru kwamba Rais ulitupea sanitary towels za kila primary school in this county. Tunaendelea kufanya kazi kukuunga mkono. Nikimalizia niseme, wakati rais alikuwa anaangalia maneno ya broad based government, hakuna kiti cha Mount Kenya kimeguzwa na rais. Mimi niwaambie watu wa Mathioya, rais anapenda watu wa mlima, na tuendelee kuwa kwa serikali, tumshikilie na tumalize safari na yeye. Tunakupenda na yako ni 10 Express. Asanti sana.